Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Kiendelea na Suratul Mu'minun. Leo tunaondokea aya nambari 68. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afalam yadabbaru alqawla, hivi hawayazingatii haya maneno? Afalam yudabbaru alqawla, hivi hawayazingatii makafiri haya maneno ya Qur'ani? Am jaahum, au wameletewa wao mambo ambayo lam yaati abaahum awwalin, ambayo hayayawajia wazee wao wa mwanzo waliopita, kwamba ni mageni kwao, hayajawahi kutokea, wazee wao hawajawahi kuteremshiwa vitabu kama hivi. Afalam yadabbaru alqawla, hivi hawazingatii haya maneno ya Qur'ani? Am jaahum, au yamewajia wao mambo ambayo lam yati abaahum, ambayo hayakuletewa wazee wao alawwaluna wa mwanzo. Abaahum alawwalina, wazee wa mwanzo hayajaja, kwa maana ndo kwanza mapya yamekuja kwao, ndo maana wanashangaa. Afalam yatadabbaru haulai almushrikuna, hivi hawazingatii hawa makafiri ma anzala Allahu min alqur'ani, ile alichokiteremsha Allah katika Qur'ani, liyu'minu bihi, ili wakapata kukiamini. Liyu'minu bihi, ili wakapata kukiamini. Wayamalu bima fihi, na kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani. Am jaahum, au wamejiliwa wao maana mambo ambayo lam yaati aslafahum, ambayo hayajawajia wale waliowatangulia min qablihim, kabla yao. Fa'aradhu anhu, ndiyo ikawa sababu wakapuuzilia mbali, wakadhabu bihi, na wakakadhibisha. Afalam yatadabbaru haulai almushrikuna, hivi hawayazingatii hawa makafiri ma anzala Allahu min alqurani, yale aliyoyateremsha Allah katika Qurani, liyuminu bihi, wakiyazingatia watapata kuyaamini maneno hayo, wayamalu bima fihi, na kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya maneno hayo. Am jaahum, au wamejiliwa wao maana mambo ambayo lam yati aslafahum, ambao hayajawajia waliowatangulia wao min qabli, kabla yao. Fa'aradhu anhu, ndio wakayapuuzilia mbali, wakadhabu bihi, na wakayakadhibisha. Am lam yaarifu rasulahu, au hawamjui huyu mtume wao, hawamjui ukweli wake, hawamjui atokako. Wakati wanamjua vizuri. Maana ingekuwa hawamjui basi wangekuwa na sababu, lakini wanamjua mtume wenyewe ambao wamemfahamu vizuri na wanajua sifa zake, mpaka walimwita Sadiqul Amin. Am lam yaarifu rasulahu, au ndio hawamjui huyu mtume wa Allah aliyemtuma, hawamjui ukweli wake, hawamjui tabia zake. Fahum lahu munkirun, basi wao kwa sababu hiyo ndio wanamkataa, sababu hawamjui. Am lam yaarifu rasulahum, Au hawamjui mtume wao aliyetumwa kwao. Fahum, basi wao, lahu, kwa mtume huyo, kwa sababu hawamjui ndio munkiruna, wanamkataa. Am innahum lam ya'rifu Muhammada sallallahu alayhi wasallam, au wao ni kwamba hawamjui Muhammad rehema na amani juu yake, alladhi arsalahu Allahu ilaihim, ambaye Allah amemtuma kwao. Fahum munkiruna lahu, wao ndio wakamkataa. Hapana, lakad arafuhu, wanamjua vizuri. Wa arafu sidqahu, na wanajua ukweli wake, wa amanatahu, na uaminifu wake, wanakataa. Am innahum, au wao, lam yaarifu Muhammada, hawamjui Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, alladhi arsalahu Allahu, ambaye ametumwa na Allah, ilaihim, kwao. Fahum, basi wao, munkiruna lahu, ndio wanamkataa huyo mtume. Lakad arafuhu, si kweli, kwa hakika wanamjua vizuri. Wa arafu sidqahu wa amanatahu, na pia wanajua ukweli wake na uaminifu wake, wanajua, na ndio maana walimuamini kabla hajaanza kuwalingania kwenye yale wanaoyachukia. Walikuwa wanajua na sifa walimpa wao, wakawa wanamwita Sadiqul Amin. Leo mwambishia nini? Am yakuluna bihi jinna, au ndio wanasema ana jini, ana wazimu, kwa tabia yake ya kukaa maporini. Maana wengine waliona kipindi kile Mtume sallam karibu na kupata wahi, kupewa utume, alikuwa na tabia ya kwenda katika ghari Hira, anakaa kule mwezi mmoja, miezi miwili, anachukua chakula chake, anafanya ibada kule mpaka akashushiwa na wahi akiwa kule. Siku aliposhushiwa wahi, alipokuja malaika Jibril akamuona, akarudi nyumbani na homa kali ya baridi yatetemeka, anasema dathiruni dathiruni, au zammiluni zammiluni. Wao wakasema alikumbwa na jini, kule ndo kakumbwa na jini kule kule, kwa ndo linamletea haya maneno. Kwa hiyo wanasema huyu ni mwendawazimu, au ndio wanasema hivyo kwamba huyu bihi jinna, ni mwendawazimu, ana junun. Bal jaahum bilhaqi, hapana bwana, bali amewajia na haki. Ndio tatizo. Tatizo si jini, bal jaahumul haqu, lakini tatizo ni kwamba amewajia na haki bas. Wa aktharuhum, na watu wengi, lilhaqi karihuna, wanakuwa haki wanaichukia. Sasa ili wakupige vita, basi wakutupie sifa mbaya, mwendawazimu, muongo, mwanga. Kumbe tu umekuja na jambo la haki, wao haki hawaitaki. Sasa katika kuipinga haki, basi watakutupia sifa mbaya, mshairi. Am yakuluna bihi jinnatun, au wanasema Muhammadi ana wazimu. Bal jaahum bilhaqi, lakini si kweli, amewajia na haki. Wa aktharuhum lilhaqi karihuna, na wengi wao haki wanaichukia, ndio maana wanatupa sifa mbaya kwake. Am innahum lam am yakuluna huwa majnun, au wanasema kwamba Muhammadi ni mwendawazimu. Lakad kadhabu, wameongopa kwa kusema hivyo. Bal jaahum bilhaqi, lakini amewajia na haki, alladhi la miryata fihi, haki ambayo haina shaka ndani yake, annahu min indillah, ya kwamba inatoka kwa Allah, haina wasiwasi. Lakini wa muudhimuhum karihuna lilhaqi, wengi wao wanaichukia haki, mubghidhuna lahu, wanaikasirikia haki, hasadan min indi anfusihim, wa husda, tuna choyo kilichomo nafsini mwao, wa taassuban lilbatilihim, na kung'ang'ania katika taasubi, kung'ang'ania batili zao, basi hawawezi kuacha. Ana jambo lake alilolikubali hawezi kuliacha. Sasa inabidi hata ukimpa kitu gani hakubali. Bali yakuluna majnun, lakini wanasema mwendawazimu. Lakad kadhabu, wameongopa kusema hivyo. Bal jaahum bilhaqi, bali amewajia na haki, alladhi la miryata fihi, haki ambayo haina shaka ndani yake, annahu min indillah, ya kwamba yatoka kwa Allah, haina wasiwasi.
Lakini wa muudhimuhum karihuna lilhaqi, wengi wao wanaichukia haki, mubghidhuna lahu, wanaikasirikia au kumkasirikia huyo mtume, hasadan, wanamchukia kwa husda tu, kwa choyo, min indi anfusihim, zinazotokana na nafsi zao, wa taassuban libatilihim, na kushikilia kung'ang'ania batili zao. Basi walau ittabaa alhaqu ahwaahum, lau haki ingefuata watakavyo wao, maana ndiyo waja leo walivyo, wanataka haki iwafuate vile watakavyo wao, wakati uhalisia ni kwamba wao wanatakiwa waifuate haki itakavyo, sivyo watakavyo wao. Sasa wao kwa sababu inakuja jambo kinyume na watakavyo wao wanapinga. Allah anasema lau ningewakubalia hivyo watakavyo, ikawa haki inakwenda kwa mujibu watakavyo, kwa hawa zao, la fasadati samawati, ingeharibika, ungekuwa na ufisadi mbinguni na ardhini, usingekuwa na salaha. Kwamba haki ingewafuata watakavyo wao, la fasadati samawati wal ardh, basi zingefisidika mbingu na ardhi, ingekuwa ni uharibifu mtupu. Waman fihinna, na walioko kati ya mbingu na ardhi wengeharibika wote, wengefisidika. Bal, lakini haifuati haki wanavyotaka. Atainahum bidhikrihim, la kushangaza tumewaletea kitu bidhikrihim, kinacholeta heshima zao. Qur'ani ni kitu ambacho kimekuja kuleta heshima zao. Atainahum bidhikrihim, tumewaletea heshima zao, utukufu wao. Fahum an dhikrihim mu'ridun, basi wao kutokana na jambo la heshima zao wenye wao eti wanapuuza. Wameletewa kitu ambacho kinakuja kulinda heshima zao, utukufu wao, basi wanapuuza hilo wao. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, lau haki zingefuata matamanio yao wao wanavyotaka ndio ingekuja ikawakubalia iwe ni hivyo, basi la fasadati samawati wal ardh, zingefisidika mbingu na ardhi, wa man fihinna, na walioko katika mbingu na ardhi. Lakini haikuja hivyo, bal atainahum bidhikrihim, lakini tumewaletea kitu kilichokuwa bidhikrihim, kinachonyanyua heshima yao, kinacholinda heshima zao. Fahum an dhikrihim, basi wenyewe kutokana na heshima zao mu'ridhuna, wanapuuza. Walau ajara Allahu al-umura, lau engeyaendesha Allah mambo, wadabbaraha, na akayaendesha ala wifqi ma tahwahu, kwa mujibu wa vile wanavyopenda wao, anfusu, nafsi zao, la fasadati samawati wal ardu, zingefisidika mbingu na ardhi. Wafasada au wafasuda man fihinna, wengeharibika pia waliopo katika mbingu na ardhi. Kwa nini? Lijahalihim biawakibil umuri, kwa sababu ya kutokujua kwao mwisho wa mambo. We unaweza ukaona kwa mapenzi yako bwana, hili ndiyo bora, lakini kumbe hujui mwisho wa hilo jambo litapelekea nini. Unaweza ukaliona jambo wewe kwa hawa yako ni zuri, lakini mwisho wake likaleta matokeo mabaya. Lakini Allah ndiyo mwenye kujua, anaeleta jambo ambalo anajua hili lina salahi mwanzo na mwishoni, na anakataza jambo kwa sababu anajua kwamba hili lina fasadi mwanzoni na mwishoni, au pengine lina manufaa hapa mwanzo, lakini mbele madhara ni makubwa sana. Ndiyo maana Allah akawa hafuati matamanio ya watu watakavyo. Watu wanatakiwa walazimishe nafsi zao kuifuata haki, si kuilazimisha haki iwafuate watakavyo wao. Na kwenye haki unapoifuata unanyanyua, unalinda heshima yako mwenyewe, utukufu wako utasimama kwa kuifuata Qur'ani, kwa kutekeleza matekelezo maamrisho ya Allah na kuepukana na yale makatazo. Walau ajara Allahu al-umura, lau Allah engeyaendesha mambo, wadabbaraha, na akayaendesha ala wifqi ma tahwahu, kwa mujibu wanavyopenda wenyewe, anfusuhum, nafsi zao zitakavyo, ingewafuata wao, la fasadati samawati wal ardu, zingeharibika, kungekuwa na ufisadi mbinguni na ardhini. Wafasuda man fihinna, na wengeharibika walioko katika sehemu hizo mbili. Kwa nini? Bijahalihim biawakibil umuri, kwa sababu ya kutokujua kwao mwisho wa mambo inakuwaje. Wabisahihi walfasidi, na wao hawajui lililokuwa sahihi na lipi fasidi, hawajui. Wengetaka mambo wakaona ndiyo sahihi, kumbe ni fasidi. Mina tadbiri, katika uendeshaji hawajui. Bal atainahum, lakini tumewaletea wao, bima, kitu ambacho fihi, ndani yake, izzuhum wa sharafuhum, ndiyo kwenye nguvu zao zote ziko humo na utukufu wao wote unapatikana humo. Wa huwa alquran, ambayo ni Quran. Fahuma anhu mu'riduna, la kushangaza wao wanaipuuza hiyo Qurani ambayo ndio inajenga heshima zao. Walau ajra Allahu al-umura wa dabbaraha ala wifqi ma tawahu anfusuhum, lau Allah engeyaendesha mambo kivile wanavyopenda nafsi zao, la fasadati samawati wal ardhu, zingefisidika mbingu na ardhi, wa fasuda man fihinna, na wengefisidika waliomo kwenye mbingu na ardhi, bijahalihim biawakibil umuri, kwa sababu ya kutokujua kwao mwisho wa mambo unakuwaje. Wa bisahihi wal fasidi, na hawajui kilichokuwa sahihi na kipi kilichokuwa ni fasidi, si sahihi, mina tadbiri, katika uendeshaji. Bal atainahum, lakini tumewaletea wao, bima fihi, kitu ambacho ndani yake izzuhum, kuna utukufu wao, kuna nguvu zao, wa sharafuhu, na utukufu wao, wa huwa alqurani, ambayo ni Qurani. Fahum anhu mu'ridhuna, basi wao maskini wanaipuuza Qurani hiyo. Am tasaluhum kharaja, au Muhammad umewawekea malipo hawa kwamba mtu asije kwako kupata habari ya Qurani, asije kusoma kwako, ila kuna malipo, kuna fomu maalum wachukue, alianze kwanza, alipe ndio ashiriki. Kuna hicho kitu umeweka kule katika Sura Nur, sema fahum min magharamin muthqaluna, basi wao kutokana na kugharamia hiyo fomu ndio wanakuwa wanaona gharama kubwa hawana, ndio wanashindwa kuja. Umeweka chaji yoyote? Allah anasema hivi, si kwamba Muhammad sallama ameweka hiyo chaji, hakuna, lakini anakusudia kusema hivi kama kuonyesha ubaya wa hawa watu, kwamba watu wapewa taaluma bure, watu wanafundishwa vitu vya kuwapa utukufu wao bure. Tena mwenye kutoa hayo mataaluma anapata shida, anatukanwa, anadharauliwa, anapata shida, hana raha. Wenyewe wenye kufanyiwa hayo wanapuuza kabisa. Am tasaluhum kharaja, au umewekea malipo. Fa kharaju rabbika, Allah mwenyewe anathibitisha, sema hapana bwana, malipo unayoyapata kwa Mola wako khairu, ni bora, hawana cha kukulipa wewe. Wa huwa khairu raziqina, na yeye Allah ndiyo mzuri mbora wa kuruzuku na wa kutoa riziki na vipato. Am tasaluhum kharaja, au unawaomba malipo. Fakharaju rabbika, malipo ya Mola wako unayoyapata kwa kuwalingania kwenye dini, khairun, ni bora. Wa huwa, na Allah ndiyo khairu razikina, ndiyo mbora wa kuruzuku, kwa sababu Allah akikupa wala hakusemi wala hakusengenyi, tofauti na mwanadamu. Hal talabta ayuha rasul, je, umewataka ewe mtume ajra, umewataka majira hawa, min haulai, kutokana na hawa, ala majitahum bihi, juu ya haya uliowaletea umewataka ujira wa kulipe. Wadhalika jaaluhum yarfidhuna, na kwa sababu ya ujira huo jaalahum, ndio imewafanya wao yurfidhuna dawa, wanakataa dawa yako. Hadha lam yahduthu min, hili halijatokea kwako Muhammad kuwataka malipo. Fathawabu rabbika, malipo ulipwayo kwa Mola wako, wa ajruhu, na ujira wake, khairu min thawabi haula, ni bora kuliko malipo ya hawa. Wa ghairuhum, na si wao tu na wengineo. Wa huwa subhanahu khairu raziqina, na yeye aliyetakasika ni mbora wa kuruzuku. Hal talabta ayuha rasul, je, umewaomba umewataka ewe rasulu, ajra, umewataka malipo hawa kulipe? Min haula, umetaka malipo kwa hawa, ala ma jiitahum bihi, juu ya kile ulichowaletea. Wadhalika, na malipo hayo, jaalahum, yamewafanya wao, yarfidhuna dawa, ndio wakatae dawa kwa sababu maisha magumu. Hadha lam yahduthu minka, hili halijatokea kwako, hujafanya hicho kitu. Fathawabu rabbika, malipo yanayotoka kwa Mola wako kwa kazi yako hiyo, wa ajruhu, na ujira wake, khairun, ni bora, min thawabi haulai, kuliko malipo ya hawa. Wakulipa nini hawa? Hata wakulipe basi ya Mola wako ni bora sana. Min thawabi haulai wa ghairihim, kuliko malipo ya hawa na wengineo watakaokuwa. Wa huwa subhanahu khairur razikina, na yeye Allah mtakasifu ni mbora wa kuruzuku. Wa innaka latad'uuhum, na kwa hakika wewe unawaelekeza, ila siratin mustaqim, unawaelekeza kwenye njia sahihi iliyonyooka. Maanake kwenye dini sahihi unawaelekeza sawa sawa, wenyewe tu ndio wana shida. Wa innaka, na hakika wewe Muhammad, latad'uuhum, unawaita unawaelekeza, ila siratin mustaqimin, kwenye njia iliyonyooka, kwa maana kwenye dini iliyokuwa sahihi unawaelekeza, lakini waelekezwa wenyewe ndio shida iko hapa. Wa innaka ayuha rasul, na hakika wewe mtume, la tad'u haulai, unawaita hawa, wa ghairahum, na wengineo, ila tariki mustaqimin, unawaita kwenye njia iliyonyooka, la iwijaja fihi, haina mipindopindo, wa tariqul islam, na unawaita na kuwaelekeza kwenye njia ya Uislamu. Wa innaka ayuha rasul, na hakika wewe mtume, la tad'u haulai, unawaita hawa, wa ghairu, na wengineo, ila tariki mustaqimin, kwenye njia iliyonyooka, la iwijaja fihi, ambayo haina mipindopindo, haina kasoro kasoro, wa huwa tariqul islam, ambayo ni njia ya Kiislamu, kwa maana dini ya Kiislamu haina mipindopindo, ndio unakowaita. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, lakini hakika wale wasioamini akhira, anisirati, kwenye hiyo njia ambayo wewe unaelekeza waipite, lanakibuna, wanaikimbia, wanakwenda kombo. Wewe unawaita njoni huku jamani, njia hii, anaelekea huko huko. Wa innal ladhina, na hakika wale ambao la yu'minuna bil akhirati, wasioamini akhira, anisirati, kutokana na hiyo sirati, njia ambayo wewe unawaelekeza wapite kwenye dini ya Kiislamu, wao lanakibuna, wanakwenda kombo nayo, wanaikimbia kabisa. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale wasioamini akhira, wama fiha, na yaliyomo humo akhira, min hisabin wa iqabin, kutokana na kuhesabiwa na kuadhibiwa, wa thawabin, na kulipwa malipo mema, an tariqi lislam, kutokana njia ya Kiislamu, lamailuna, wanamili, ila ghairiha, kumili kwenye njia nyingine, minaturki almuwaja, kutokana na njia zilizopindapinda, almusilatu ila nari, ambazo mtu zinamfikisha motoni, ndio wanazozifuata. Ile unayowaita wewe hawataki kupita. Wa innal ladhina, hakika wale ambao la yu'minuna bil akhirati, wasioamini akhira, wama fiha, na yaliyomo humo akhira, min hisabin, kutokana na kuhesabiwa, wa iqabi, na kuadhibiwa, wa thawabi, na thawabu, kulipwa, an tariki lislami, kutokana na dini ya Kiislamu, lamailuna, hiyo njia wanamili, ila ghairiha, wanamili kwenye njia nyingine. Manake wanabezi kwenye njia nyingine, hiyo hawaitaki kabisa. Ila ghairiha min at-turki al-mu'waja, wanamili kwenye njia zilizopindapinda, Almusilatu ila nari, ambazo zitawafikisha motoni. Hizo ndo zina watu wengi wanapita. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, khawful mu'minu min adami qubuli amalihi salih. Anasema aya zinafahamisha khawful mu'min, hofu ya Muislamu. Muumini anakuwa na hofu. Hofu ya nini? Min adami qubuli amalihi salih, kutokukubaliwa amali zake njema. Lipita ukujua sema walladhina yu'tuna ma atau, lakini wa qulubuhum wajila. Aya mwanzo kwamba wale ambao wanatoa ma atau, kile walichopewa na walichoruzukiwa wanatoa katika njia za Allah, lakini wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu, natoa kweli nakubaliwa? Hana uhakika, anaamini kwamba siwezekana nisikubaliwe. Mie na wewe leo kila kitu wajiona wewe ushapita kila kitu, wewe tayari kabisa ni nani katika wale nasema firqatun najia, ndio wewe unajiona kwamba tayari ushafika wewe, matendo yako yote, ibada zako wewe ndio zishakubaliwa. Waumini hawana hiyo sifa. Muumini anafanya ibada lakini qulubuhum wajila. Ndio ile Mtume aliyosema, anasema khaufan wa tamaa. Yeye mwenyewe ana hofu lakini anaweka tamaa. Usiweke hofu moja kwa moja kwamba hamna kitu, la, lakini usiwe na uhakika wa kwamba mimi tayari nishasalimika, nishakubaliwa, maana naswali sana, nafunga sana, nasoma sana, nafanya hichi sana. La, wa qulubuhum wajila, wana hofu kwa sababu annahum ila rabbihim rajiun, wanajua kwa Mola watarejeshwa. Je, nitaporejeshwa kwa Allah, hichi nilichokifanya kimeingia katika mezani sahihi? Kimepata vile vigezo ambalo Allah kaviweka, au nimefanya tu? Kwa hiyo khauful mu'min, muumini anakuwa na hofu min adami kubuli amalihi salih, hofu ya kukubaliwa matendo yake mema afanyayo. Usiweke guarantee kwamba mimi bwana matendo yangu yamekubalika. Huna uhakika huo. Matendo yetu haya sio salio kwenye simu yako, sio bando kwamba labda unaweza ukaangalia bando limeingia. Hakuna namba yoyote ya kupiga ukaangalia kwamba bando lako la ibada limeingia kwa Allah na limerekodiwa na lasoma vipi. Hujui lasoma vipi. Toka ulipoanza kuwa mukallaf, daftari lako tayari likafunguliwa, faili lako unajaziwa matendo yako, hujui lasoma vipi. Kwa hiyo usijihakikishie kabisa. Hiyo ndio sifa ya muumini. Pili, sukutu taklifi bima la yustata'u rahmatan bil ibadi. Sukutu taklifi, vile wanasema wanasheria katika kawaida fiqhia, la taklifa ma'al ajzi, la taklifa ma'al ajzi, hakuna taklifi pale mtu atakapokuwa hawezi kulifanya jambo. Wanasema sukutu taklif, kuanguka kwa taklifa. Taklifa nini? Wengine hatujui. Taklifa manake ile kulazimika na jambo, kwamba mfano tumelazimishwa tuswali, sawa eh? Tumelazimishwa tuswali, kule kulazimika kwamba mimi nina wajibu wa kuswali ndio taklifa ile inaitwa. Na uko kuswali kwenyewe nimelazimishwa niswali vipi? Lazima niswali usimama, niswali kwa khushu, ndio taklifa ile. Nimelazimishwa nisile nguruwe, ni taklifa. Tupo eh? Kwa hiyo anasema la taklif, sukutu taklifa, kuanguka, inaondoka ile taklifa au ule ulazimishwaji unaondoka, bima la yustata'u, kwa kisichowezekana. Ndio ile la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha.
Allah haikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Usiloliweza, lakini iwe huliwezi kweli hivyo, sio usiloliweza kikawaida kwamba mimi siwezi hilo bwana. Yani huwezi kweli kulifanya. Mmetakiwa nifunge, kufunga siwezi kwa sababu ya maradhi nilionayo, siwezi. Huwezi kweli, sio tu kwamba huna sababu nasema mimi kufunga siwezi, kukaa na njaa siwezi bwana, sijazoea. Sio hivyo. Lakini ikiwa kitu ulilazimishwa kukifanya lakini ukawa huna uwezo wa kukifanya, Allah anaangusha ule utaklifa, ule ulazimikaji wewe wa kulazimika na kufanya hilo jambo, ulazima huo kwako anauondosha. Kwa nini anaondosha? Anaondosha hivyo rahmatan bil ibadi, kwa kuwahurumia waja. Allah ana huruma sana kwa waja wake. Ingekuwa hana huruma ingelazimisha hivyo hivyo. We unadonda na daktari kwa bwana, ile halitaki maji, ukilitia maji hilo linaendelea utakufa. Alafu huku nakwambia Uislamu kwamba bwana we lazima ukoge, lazima tia maji, ukifa shauri yako. Lakini nakwambia kwa huruma za Allah anakwambia usitie maji baba, kaja ukafa bure. Fi rahmatan lil ibadi, kwa ajili ya kuwahurumia waja. Lakini tatu, atarafu mani'un min mawani' al-istiqama. Taraf, kujiona, si tuseme tarafu, kujiona, kujidai, sawa. Mani'un, hicho ni kiziwizi, min mawani istiqama, kinachokuzuia kutokuwa na istiqama, msimamo mzuri katika. Ukishakuwa we una tarafu, wapenda penda starehe starehe, wapenda kujionaona, yaani mtu wa mashobwe mashobwe, hilo ni jambo moja. Mani'un min mawani'i, ni katika vizuizi alistikama, huwezi kupata istikama wewe. Wa sababu fil hilaki, na pia ni sababu ya kuangamia, na ni sababu miongoni mwa sababu za kuangamia. Nne, kusuru uqulu albashari an idraki kathiri min almasalih. Aya zinatuonyesha kusuru, tuseme ufu, kasoro, kusuru, kasoro uquli albashar, kasoro za akili za binadamu, kwamba aya zinatuonyesha kwamba akili ya mwanadamu ina kasoro, ina mapungufu. Kusuru uquli albashar, mapungufu ya akili ya mwanadamu. Hata ukijiona ni genius vipi, akili yako bado ina kusuru, ina mapungufu. Ani idraki kathiri min almasalih, kwamba ina mapungufu ya kudiriki mengi katika masali, haina uwezo wa kujua kwamba hili lina maslaha na hili lina maslaha. Ndio maana Allah akaeka yeye kila kitu akakiweka. Kusuru uqulul bashar, kasoro au mapungufu ya akili za wanadamu zina kasoro gani? An idraki kathiri, haziwezi kujua mengi minal masalih, katika mambo yenye maslaha hawezi kujua. Wewe unaweza ukaona hili lina maslaha, kumbe halina maslaha kabisa, si kwako wala kwenye dini. Na unaweza ukaona hili lina mafsada, kumbe hujui likawa lile ndio lenye maslaha kabisa. Ndio maana Allah amesema asa an tuhibbu shay'a, nyie mnaweza mkapenda jambo, kumbe wa huwa sharru lakum, kumbe ni shari kwenu. Wa asa an takrahu shay'a, na mnaweza mkachukia kitu mkaona hichi kibaya, kumbe huwa khairun lakum, ni bora kwenu, ni khairi. Kwa sababu antum, nyinyi, Allahu ya'lam, Allah ndiye ajuaye, wa antum la ta'lamuna, nyinyi hamna chochote mkijuacho, mnajua kuona mapembe tu basi. Walau rahimnahum, hawa Makuraishi na wafananao na wao kwa vitendo, walau rahimnahum, lau tungewahurumia, kwa sababu Allah alifika pahala aliwatia adabu, aliwatia adabu. Maana Mtume sallama ilifika pahala akaomba dua baada ya vipindi vilivyokuwa vikubwa kwake, akamwambia Rabbi, nakuomba wape miaka ya njaa hawa kama yale uliowapelekea watu wa Yusufu kule. Wakachezea hicho kipigo kile. Maana yafika pahala pamoja na huruma zake Mtume alizonazo, lakini visa vinakuwa vingi, anafika sema Hapa imezidi tena. Ya Rabbi, wapige njaa kama zile za watu wa Yusuf. Tukumbuka kule mpaka ikawa ile ndoto ikaja kwa yule jamaa, akaota mfalme ameona sijui mashuke saba sijui saba sumbulati na ng'ombe saba sijui wanene na wembamba. Tushapita huko nyuma. Kumbe ilikuwa ni ishara kwamba kuna miaka inakuja saba ya njaa kali kweli kweli. Kwa hiyo Allah akaombwa na Mtume sallama awatie njaa. Basi Allah anasema baada ya kuwatia adhabu hizo, walau rahimnahu, na kama hata tungewahurumia, wakashafna ma bi, tukawaondoshea kile tulichowapiga nacho, ule mtihani tuliowapa wa shida tukauondosha, tukawahurumia, tungeondosha min dhurri, katika madhara, la laju fi tughyan, wengeendelea tu kwenye tughyan yao, jeuri yao, yani wala wasingerudi kwenye mateso. Mtu anafika pala, basi anaweza akaomba tuondoshe, tutakoma. Sema tungewahurumia tukawaondoshea, wengeendelea hawa, taendelea vile vile. Walau rahimnahum, lau tungewahurumia, wakashafna ma bihim, na tukawaondoshea kile kilichowapata, min dhurri, katika matatizo, lao laju fi tughyanihim, wengeingia kwenye jeuri zao, ya amahuna, wakawa wanapumbazika. Walau rahimnahum wakashafna ma bihim, tungewahurumia tukawaondoshea kile kilichowafika, min dhurri, katika matatizo au madhara, la laju fi tughyanihim, basi wengeingia kwenye jeuri zao, ya amahuna, wakipumbazika. Walau rahimnahum warafa'na anhum, tungewahurumia tukawaondoshea wao, ma bihim, kile walichonacho, min kahti, kutokana na ukame wa jui na njaa, latamadu, basi wengeendelea, fi dhalalihim, katika upotevu wao, anil haqi, wengeiacha haki, yataraddaduna, wakiwa na shakashaka, wayatakhabatuna, na wakianguka na kudondoka kwenye matatizo hayo au kwenye batili. Walau rahimnahum, tungewahurumia, warafa'na anhum, na tukawaondoshea wao, ma bihim, kile kilichowapata, min kahatin, kutokana na ukame wa jui na njaa, tungewaondoshea njaa, latamadau, basi wengeendelea, fi dhalalihim, kwenye upotevu wao, anil haqi, na wengeiacha haki, yataraddaduna, wengekuwa wanashakashaka na haki, wayatakhabatuna, na wengekuwa ni wenye kuanguka kwenye batili. Walakad akhadhnahum biladhabi, na hakika tuliwakamata kwa kuwatia fimbo hawa. To kama hizo, mara njaa, mara vita, wanauliwa, wanauawa, tushawapiga piga fimbo sana. Walakad akhadhnahum, kwa hakika tuliwakamata, biladhabi, kwa kuwatia fimbo, yani kuwaadhibu kwa mitihani mbalimbali, lakini famastakanu, hawakurudi nyuma, hawakutulia, hawakuacha. Famastakanu, hawakurudi nyuma, kwamba eti wamefanya dhambi, Allah kawaletea mtihani, wakafika pale wakajua, da, huu mtihani tumeletewa kwa sababu jambo fulani, basi tuachane na hili jambo, turudi kwa Mola wetu. Hawakurudi. Famastakanu, istakanu min istaf'ala ala fi'li sakana. Basi yake ni kitendo gani? Sakana. Istakanu imepita kwenye mezani ya istaf'ala. Istakanu ni sakana, yani hawakutulia, manake hawakuacha. Hawakutulia manake hawakuacha kile, wakatulia wakaacha kufanya yale walionayo. Kwa hiyo famastakanu, yani hawakuacha kabisa, hawakurudi nyuma. Nasema lirabbihim, hawakurudi nyuma kwa Mola wao. Wama yatadharraun, wala hawakunyenyekea. Wakafika pahala wakarudi nyuma wakanyenyekea kwa Mola, hawakufanya hivyo, pamoja na mifimbo mbalimbali za wakichezea. Walakad akhadhnahum biladhabi, kwa hakika tuliwakamata kwa kuwatesa, kwa kuwapa mitihani mbalimbali, lakini famastakanu lirabbihim, hawakuachama, hawakurudi nyuma na kwa Mola wao na kile walichokuwa nacho. Wama yatadharauna, wala hawakunyenyekea na kujidhalilisha kwa Mola. Walakad ikhtabarnahum, kwa hakika tuliwajaribu, Bianwa'il masaibi, kwa kuwapa aina mbalimbali ya masaibi, ya mitihani mbalimbali. Lakini fama tadhallalu lirabbihim, hawakujidhalilisha kwa Mola wao, wala khada'u lahu, wala hawakunyenyekea kwake, wama da'uhu khashi'ina liyarfa'a anhum almasaib, wama da'uhu, wala hawakumuomba Allah, khashi'ina, hali ya kuwa ni wenye khushuu, liyarfa anhum, ili awaondoshee almasaibi, yale masaibi, inda nuzuliha, pale yaliposhuka masaibi hayo na mitihani hayo. Walakad ikhtabarnahum, kwa hakika tuliwajaribu, bianwai lmasaibi, kwa kuwapa masaibi, matatizo mbalimbali, lakini fama tadhallalu lirabbihim, hawakujidhalilisha kwa Mola wao. Naona wameenda kiburi chao kama kawaida. Wala khadha'u lahu, wala hawakunyenyekea kwa Allah. Wama da'uhu, wala hawakumuomba, khashiina, hali ya kuwa na khushuu, liyarfa anhum la masaibi, ili awaondoshee matatizo, inda nuzuliha, wakati yaliposhuka. Hata kuomba ya Rabbi tuondoshee, wameng'ang'ana hivyo hivyo. Hata idha fatahna alaihim, wanaendelea na viburi vyao mpaka idha fatahna alaihim, tutakapowafungulia juu yao baban dha adhabin shadid, mlango wenye adhabu kali, yani siku ya Kiyama. Hapo idhahum, tahamaki wao, fihi, kwenye siku hiyo, mublisuna, wakata tamaa. Sasa siku zote huku ulikuwa unapigwa fimbo, hujakata tamaa, hujajirekebisha. Sasa iti mpaka siku sasa yashadhihiri kweli kweli, hakuna tena option nyingine, ndio mtu sasa anakuja kukata tamaa, anaamini kweli kwamba hakuna. Hata idha fatahna alaihim, mpaka tunapofungua juu yao baban, tunapowafungulia mlango dha adhabi, mlango wenye adhabu tena shadidi, adhabu kali. Idha hum, tahamaki wao, fihi, kwenye adhabu hiyo au kwenye siku hiyo, mublisuna, wanakata tamaa kupata kheri ya Allah. Hata idha fatahna alaihim, mpaka tunapowafungulia juu yao baba min aladhabi shadidi, mlango unaotokana na adhabu kali. Idha hum fihi aisun, tahamakiwa wanakata tamaa, min kulli farajin wa khairi, wanakata tamaa na kila faraja na kheri yoyote, hana tamaa tena mtu anakata. Hata idha fatahna alaihim, mpaka tunapowafungulia juu yao baba mlango min aladhabi, wa kuadhibiwa, shadidi, adhabu iliyokuwa kali. Idha hum fihi aisun, tahamaki wao wanakata tamaa, min kulli farajin wa khairi, wanakata tamaa na faraja yoyote na kheri yoyote. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye anshaa lakumus samaa, aliyekuumbieni usikivu, wal absara, na uoni, wal afida, na moyo au akili. Lakini wapi, kalila ma tashkurun, machache nyie mnayoshukuru. Jamani, hizi neema kubwa katika neema kubwa kwa mwanadamu, hizi kubwa. Allah sema huwa alladhi anshaa lakum samaa, amekuumbieni usikivu. We huone kwamba ni neema kubwa, lakini yule aliyekuwa kiziwi yule, basi anajua neema ya kusikia kwamba ni neema. Lakini wala absara, na uoni, hulijui hili kwa sababu waona wewe. Lakini yule aliyekosa kuona, basi anajua kwamba neema kubwa ni kuona. Mtihani mie na wewe twaona, wajisikia raha, waletewa chakula wakiona, ah, bwana kuna nzi kaingia humu, hebu toa, si ndio? Mke wako nyumbani akipaka wanja, akipaka rangi za mdomo, unamwambia umependeza. Mtoto wako unamuona, unajua mwanangu huyu, ukimuona kule, we fulani njoo. Wenzako waliokosa neema ya kuona, huyo mke wake hata akijipamba yeye hana habari au nani, hamjui kamwe. Hata ingekuwa kuna siku achukuliwe apelekwe sehemu mbali, Halafu Allah amrejeshee macho mara moja, halafu mke wake ampitishe pale, asizungumze, maana pengine kazoea sauti, wala hajui kama ndio mke wake, wala hamjui mtoto wake, aambiwa tu mwanao huyo fulani, hamjui hata sura yake. Mimi na wewe wayajua yote misura ya mijiso yao. Neema hiyo. Unaona njia, unapita njia, pana jiwe, unaruka, mwenzako mpaka amshike mtu bega. Kile chakula mpaka asogezewe, aambiwe hicho, na mkono ushikwe nao, apelekewe, aonyeshwe hapo. Hata ukienda chooni ukatatase tatase, ujue shimo liko hapo. Ni kalila ma tashkurun. Afida, moyo kwa maana ya akili. Shekhe, akili ndiyo kitu kinachomtofautisha mwanadamu na mnyama. Watizame wale waliokosa akili, hajui mtu alala wapi, hajui ataendapo. Yeye ana safari siku zote wala hafiki, hajui anachokila, hajui atalala wapi, yeye anakwenda tu. Unaweza ukamkuta mtu barabarani amesimama, yeye arusha ngumi, wala hachoki, yupo tu toka asubuhi mpaka jioni. Ungepewa ile kazi nusu saa tu, utalala na macho feki. Akili Allah amekupeni hivyo vitu, lakini kalila ma tashkurun, vichache sana mnavyoshukuru. Hatushukuru. Unasema mimi nashukuru. Washukuru vipi? Basi nasema alhamdulillah. Kushukuru sio kusema alhamdulillah. Kushukuru ni kuzitumia hizo neema vile Allah anataka vitumike. Ikiwa umepewa macho, basi unatakiwa macho yale uyatumie kufanyia kazi na kuangalia yale ambayo Allah ataka wewe uyaangalie. Lakini ukenda kuangalia mambo Allah asiyotaka, hujashukuru. Allah akakupa usikivu, manake ukasikilize yale Allah anayokuwa anakubali kusikiliza, usiyatumie kwenda kusikiliza mambo yasiyofaa kusikilizwa. Lakini na akili uitumie kwenye mambo ya kutafakari yale ambayo Allah ametuleta tutafakari, zaidi ya kujua Allah ametutaka nini. Mtoaji wa hayo mwenyewe anasema kalila ma tashkurun, machache mnayoshukuru. Wa huwa alladhi anshaa lakum as-sam'a, yeye ndiye aliyekuumbieni usikivu, wal absara, na uone, wal afida, na nyoyo au akili. Qalila ma tashkurun, ni machache nyinyi. Walamma kana, nimeacha huko nyuma kumbe. Anasema walamma kana inkaru al-ba'thi la yaka'u mimman yantafi'u bisam'ihi. Walamma kana, kwa kuwa imekuwa inkaru al-ba'thi, kukanusha kufufuliwa, la yaka'u, jambo hilo haliwezi kutokea, mimman yantafi'u bisam'ihi, kwa yule ambaye ananufaika na usikivu wake, wa basarihi, na anayenufaika na uoni wake, wa aklihi, na akili yake. Dhakarahumullahu, ndio Allah anakuja kuwakumbusha kwamba kukanusha kufufuliwa, hawezi mtu akakanusha kufufuliwa yule ambaye anatumia uoni wake vizuri, anatumia usikivu wake vizuri, na anatumia akili yake vizuri, hawezi kukanusha kufufuliwa. Kwa maana wale wote wanaokanusha kufufuliwa inaonekana hawajatumia akili zao, hawajatumia uoni wao, hawajatumia usikivu wao. Kwa kuwa hawa wenye kufanya hivyo, walamma kana nkarul ba'thi, kwa kuwa imekuwa kule kukanusha kufufuliwa, La yakau, hakuwezi tokea, mimman yantafiu sam'uhu, kwa yule ambaye anufaika sam'ahu, na usikivu wake, wa basarahu, na uoni wake, wa aqla, na akili yake. Dhakarahumullahu, anakuja kuwakumbusha Allah bima an'ama alaihim, kwa kile alichowaneemeshea juu yao, bihi minha, miongoni mwa hivyo. Faqala, akasema, wallahu subhanahu, Allah aliyetakasika, huwa alladhi khalaqa lakum, ndiye aliyekuumbieni nyinyi, ayuhal mukdhibuna, nyie wakadhibishaji, nyie wapingaji, bilbathi, mnaokadhibisha kufufuliwa, ndiye amekuumbieni samaa, usikivu, litasma'u bihi, ili musikilize kwa usikivu huo mambo yake. Wal absara, akakupeni na uoni au macho, litubsiru biha, ili mupate kuangalia kwa kutumia uoni huo au macho hayo. Wal qulubu, na akakupeni akili, litafqahu biha, ili mpate kuelewa kwa kutumia akili zenu. Lakini wa maa dhalika, pamoja na yote hayo, la tashkurunahu ala hadhihi ni'ami, hamshukuru kumshukuru Allah kwa neema hizi, illa qalila, isipokuwa mnashukuru machache sana. Walamma kana inkaru lbathi, kwa vile imekuwa kukataa kufufuliwa, la yakau mimman yantafiu bisam'ihi, haitokezei kwa yule anayenufaika kwa usikivu wake, wa basari, na kuona kwake, wa akli, na akili yake. Dhakarahumullahu, anakuja kuwakumbusha Allah bima an'ama alaihim, kwa kile alichowaneemesha juu yao, bihi, katika neema hizo, minha, miongoni mwa hizo. Fakala, akasema, wallahu subhanahu, Allah aliyetakasika, huwa alladhi khalaqa lakum ayuha almukadhibuna, amekuumbieni enyi wakadhibishaji albathi wa kufufuliwa, amekuumbieni samaa, usikivu, litasmau bihi, ili musikilize kwa usikivu huo, wal absara, amekupeni na macho, litabsiru biha, ili mupate kuona kwa macho hayo, wal quluba, na akili au nyoyo, litafkahu biha, ili mupate kufahamu kwa kutumia akili hizo. Wa maa dhalika, lakini pamoja na hayo, la tashkurunahu, hamumshukuru yeye, ala hadhihi ni'ami, juu ya neema hizi, illa qalila, ila mara chache sana. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye dharaakum fil ardi, aliyekuenezeni na kukuumbeni katika ardhi hii. Dharaakum, amekuchawanyeni. Kuna Tanzania, kuna Zanzibar, kuna Uganda, kuna Marekani, kumeenea katika hilo sayari katutawanya. Lakini pamoja na kutawanyika huko, wa ilaihi tuhsharun, kwake yeye peke yake mtakusanywa. Hakuna Wazanzibari, Watanganyika, Wazungu, Wachina, nani, wote watakwenda kukusanyika kwa Allah. Pamoja na kuenea huku tulikozagaa sasa hivi. Wa huwa alladhi dharaakum fil ardi, na yeye ndiye ambaye amekutawanyeni katika ardhi hii. Wa ilaihi tuhsharuna, na kwake yeye pekee mtakuja kukusanywa. Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalakakum ayuha nnasu, amekuumbeni enyi watu, fil ardhi, katika ardhi hii. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye pekee, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, tuhsharuna lilhisabi, mtakusanywa kwa ajili ya kuhesabiwa, waljazai, na kulipwa. Wa huwa alladhi khalakakum ayuha nnasu, yeye ndiye ambaye kakuumbeni enyi watu, fil ardhi, katika ardhi hii. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye pekee, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, tuhsharuna, mtakusanywa, lilhisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa, waljazai, na kulipwa. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumit, na yeye ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Walahu ikhtilafu llaili, na kwake yeye ndiye mwenye kupishanisha usiku wa nahari na mchana, akaupishanisha mara usiku ukawa mdogo, mchana ukawa mrefu, na kinyume chake, au ukaingia usiku ukatoka usiku ukaja mchana, umeuka usiku, usiku unaondoshwa unakuja mchana. Ni yeye anafanya hiyo kazi. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu, yeye ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Walahu ikhtilafu llaili, na kwake yeye Allah ndiye kwenye mwenye kupishanisha usiku wa nahari na mchana. Afala taakiluna, hamfahamu? Afala taakiluna, hamuna akili ya kufahamu hayo? Wa huwa wahdahu subhanahu, yeye pekee aliyetakasika, Alladhi yuhyi, yeye ndiye mwenye kuhuisha viumbe. Fala muhyiya ghaira, hakuna mwenye kuhuisha ghairuhu, asiyekuwa yeye. Wa huwa wahdahu, na yeye pekee. Alladhi yumit, ndiyo mwenye kufisha. Fala mumitu siwahu, hakuna mfishaji asiyekuwa yeye. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye pekee. Takdiru ikhtilaf, ndiyo kwenye makadirio ya kupishana laili wa nahari, usiku na mchana. Dhulmatan wa inara, katika hali ya kuleta kiza usiku, wa inara, na kuleta mwangaza mchana, wa tulan, na kurefuka saa nyingine mchana au usiku, wa kasra, na kufupishika. Afala taakiluna qudratahu, nyinyi hamuzifahamu kudra zake, uweza wake. Watafarraduhu bilkhalqi, watafarruduhu na bilkhalqi, na hamuelewi kule kupwekeka kwake katika kuumba, watadbiri, na kuendesha kwake mambo. Wa wahdahu subhanahu, yeye pekee aliyetakasika. Alladhi yuhyi, ndio mwenye kuhuisha viumbe. Fala muhyiya ghairahu, hakuna muhuishaji ghairu asiyekuwa yeye. Wa huwa wahdahu alladhi, na yeye ndiye peke yake ambaye yumitu, anayefisha. Fala mumitu siwa, hakuna mfishaji asiyekuwa mwingine asiyekuwa yeye. Wa ilaihi wahdahu, na kwake pekee Allah. Takdiru, ndio kwenye makadirio, ikhtilafi laili, wa kupishanisha usiku, wa nahari, na mchana, wa dhulmatan wa inara, na kiza na mwangaza, wa tulan wa kasra, kurefuka kufupishika. Afala taakiluna qudratahu, nyinyi hamuzifahamu kudra zake, uweza wake. Wa tafarradahu, na upwekekaji wake, bil khalqi, ya kuumba, kwamba yeye pekee ndio muumbaji, wa tadbiri, na uendeshaji wake wa mambo, hamlijui hilo. Bal qalu, pamoja na yote hayo, lakini wamesema mithla ma qala al-awwalun, kama walivyosema wale makafiri wa mwanzo, yale yale. Bal qalu, lakini wamekuja kusema au wanasema mithla ma qala, mfano wa kile walichokisema al-awwaluna, makafiri wa mwanzo. Wamesemaje wa mwanzo? Qalu, wanasema hivi, idha mitna, hivi kweli tukishakufa sisi, wa kunna turaba, na tukawa tushakuwa mchanga, wa idhama, na mifupa yote mchanga, a inna la mabuthun, hivi kweli tutafufuliwa kweli? Yani maneno hawa walisema makafiri na wasemayo hayo. Qalu, wanasema aidha mitna, tutakapokusha kufa sisi, wa kunna turaba, na tukawa mchanga, wa idhama, na mifupa yote ishakuwa mchanga, a inna la mabuthuna, hivi kweli tutafufuliwa sisi? Lakad uidna hadha, mbona tumeahidiwa haya muda mrefu na hatujayaona. Taurati ilipokuja sijui kuna kufufuliwa, bado mpaka leo hakujafufuliwa watu. Sijui Injili unafufuliwa, sijui Zaburi unafufuliwa, Qur'an tumeahidiwa haya zamani jamani. Lakad uidna hadha lakad uidna nahnu, kwa hakika tumeahidiwa sisi, wa abauna, na hata wazee wetu waliahidiwa haya, lakini mpaka leo hajatokea. Wa abauna, na wazazi wetu, min qablu, huko nyuma waliahidiwa haya. In hadha, hayakuwa haya, illa asatirul awwal, kwa kuwa hizi ni ngano tu za watu wa zamani, hazina ukweli. Sikufufuliwa hivi na hivi sio kweli bwana. Sisi tumeahidiwa, lakini hata wazee wetu huko nyuma huko waliopita huko kwenye Taurati, Injili za watu waliahidiwa hayo, lakini mpaka leo hakijatokea hicho. Hizi ni hadithi tu za watu wa zamani, kama zile za Zimwi, babu Zimwi, Kulikuwa na babu Zimwi, sijui alikuwa hivi na hivi. Asatirul awwalin ni ngano tu za watu wa zamani basi. Bal qalu mithla ma qala abauhum, bali wamesema kama walichokisema wazee wao, wa aslafahum, na waliowatangulia, fil kufri, katika kufuru, wamesema kama wao. Bal qalu, lakini wamesema mithla ma qala abauhum, kama walivyosema wazee wao, wa aslafuhum, na waliowatangulia, fil kufri, katika kufuru. Qalu, wamesema hivi, ala wajhi istibad, wamesema katika utaratibu wa kukataa. Istibadi manake kuliweka jambo mbali, kwa maana hakuna hilo jambo. Ala wajhi istibadi, katika njia ya kukanusha ya kukataa, wal inkari, na kukanusha. Wakasema aidha mitna, tutakapokufa, wasirna turaba, na tukageuka mchanga, wa idhama, na mifupa, bali yaishachaka, A inna lamabuthuna hayyan, hivi kweli tutafufuliwa tuwe hai, lilhisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa. Qalu, wakasema ala wajhi istibadi, kwa njia ya kukataa, wal inkari, na kukanusha. Aidha mitna wasirna turaba, tutakapokufa na tukawa mchanga, wa idhaman balia, na mifupa ishachakaa. A inna lamabuthuna hayyan lilhisabi, hivi kweli tutafufuliwa tukiwa hai kwa ajili ya kuhesabiwa. Lakad uidna hadha alwa'd, tumeahidiwa ahadi hii sisi. Wa huwa albathu bilmauti, ambayo ni kufufuliwa baada almauti, baada ya kufa, tumeahidiwa. Lakini wawaida aslafuna, pia waliahidiwa waliotutangulia sisi, min qablu, huko nyuma, bidhalika, hiyo hiyo ahadi wamepewa. Walam nara dhalika, na hatujaliona hilo, alwa'da, ahadi hatujaiona. Walam nara dhalika alwa'd, hatujaona ahadi hiyo tahaqqaqa, imethibitika, hatujaiona. Kwa hiyo ukweli uko hivi, ma hadha, halikuwa hili illa abatilun, ila hii ni batili, alaqdamina, za watu wa zamani, wa akadhibihim, na uongo wao. Lakad uidna hadha alwa'd, tuliahidiwa ahadi hii ya kufufuliwa, wa huwa albathu ba'da almauti, ambayo ni kufufuliwa baada ya kufa. Wa uida, na wameahidiwa pia aslafuna, waliotutangulia sisi, min qablu, huko nyuma, bidhalika, ahadi hiyo hiyo. Walam nara dhalika, na hatujaliona hilo, alwa'da tahaqqaqa, kwamba hiyo ahadi imethibitika, hatujaona. Ma hadha, halikuwa ahadi hii illa abatilun, isipokuwa hii ni batili, alaqdamina, za watu wa zamani, wa akadhibihim, na uongo wao. Sallallahu alam. Uwekeni. Naam, kuna swali? Naam. Wewe unakuwa ni mkadhibishaji mkubwa zaidi, mwenye kukanusha kwa vitendo, huyo ni mkanushaji mkubwa zaidi. Na tumesoma hilo kwenye Qur'ani, Allah anasema araaita alladhi yukadhibu bidin. Tuisoma kila siku sura eh? Umemuona yule anaokadhibisha malipo, manake kukadhibisha bidini, maanake anakadhibisha kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna kulipwa. Umemuona? Isijekuwa na wewe na mie ndiye. Kwa nini? Akasema fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule ambaye anawanyanyasa tu mayatima. Kwa hiyo ukifanya tendo hilo tu wewe unakataa. Kwa hiyo wakadhibishaji sio wale tu, tupo eh? Yawezekana mtu Muislamu lakini akawa anakadhibisha kwa matendo. Ndio Allah akasema yule mwenye kuwadhalilisha mayatima anakataa bidini, wala yahudhu ala ta'amil miskin. Huyu naye anafanyaje? Mwenye kufanya haya anakadhibisha. Kwa hiyo kukadhibisha si lazima kwa kutumia maneno kwamba useme hakuna bwana. Kile kitendo cha kufanya jambo ambalo limekatazwa na Allah na limekemewa, wewe walifanya, maana yake unakataa kwamba hakuna lolote. Tena ndio uonesha jeuri zaidi. Yaani nipige mfano, kuna mtu mtaani mkorofi kweli kweli, kalima bustani yake, alafu akatia uzio, akatangaza hapa, jamani, sitaki watu kupita humu kwenye bustani yangu nilolima, atakayepita humu tutapambana. Alafu hajaondoka, we ukapita na anakuona. Maana yake nini? Maana yake ndio unamuona kwamba bwana wewe, nimekusikia ulivyosema, lakini mimi ndio napita, huna la kunifanya. Ndio maana yake unamwambia hivyo. Sasa Allah amekataza mambo, halafu wewe wayafanya, na ukijua anakuona, maanake unakata kwamba anafanya na hakuna lolote litakalo. Huo ni mkadhibishaji pia. Tuelewana eh?
Kwa hiyo kukadhibisha si kusema tu kwa maneno kwamba labda wale makafiri tu Makuraishi ndio wanakadhibisha. La, inawezekana Muislamu pia akawa ni mkadhibishaji, lakini yeye anakadhibisha baadhi ya mambo. Pia baya zaidi hilo kule Allah amesema fatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, akasema fama jaza'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya. Naamini tu baadhi ya sheria mnakadhibisha nyingine. Hakuna malipo ya kumlipa mwenye kufanya hiyo ila ni kupewa hizaya hapa duniani, alafu yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddi al'adhab, siku ya kiyama atarudishwa kwenye adhabu kali zaidi. Kwa hiyo yule ambaye ni Muislamu alafu akakadhibisha, yeye anakuwa ni mbaya zaidi na adhabu yake ni mbaya zaidi, kwa sababu yeye sasa ataingia kwenye unafiki. Kwa lugha tunasema unafiki fi darki al-asfali. Wallahu a'lam. Una mashaka Uislamu wenu, kama mnafanya hivyo utakuwa una mashaka, kwa sababu Muislamu Allah kasema dhulu fi silmi kafa. Sasa umeingia nusu nusu. Hakuna Uislamu wa nusu nusu, uingie kwenye Uislamu kafa, mzima mzima. Wallahu a'lam. Naam, ya kufahamu bado wale ambao
Mungu atawaweka kabla hajaondoka hicho kiasi na wale watakuja.
kwa kiyama, okay. Kwa sababu baada ya nimeshakufahamu, baada ya kiyama sio kwamba ndio kiyama tu watu wafufuliwa. Kwanza kuna kufa viumbe wote, tunafahamiana eh? Kuna kufa viumbe wote, wakishakufa kwanza hakuna kufufuliwa. Allah anatamba tu peke yake katika ulimwengu, akiuliza aina almuluk, wakawapi wale wafalme walikuwa wakijipiga vifua? Aina abnaul muluk, hakuna ndege, hakuna hata malaika, peke yake. Sababu hata malaika wanakufa eh? Peke yake. Wako wapi wafalme? Wako wapi watoto wafalme? Limanil mulku alyawma, ufalme ni wa nani leo? Hakuna wa kujibu, anajibu mwenyewe lillahi alwahid. Hapa zitapita siku kadhaa, Allah hajafufua bado. Kwa hiyo watu watakuwa wamefanyaje? Wamekufa, wataoza. Tuko pamoja? Watafanyaje? Wataoza. Kuna riwaya inasema Allah atafufua baada ya siku 40, lakini hizo siku 40 sio hizi tuzijuazo mie na wewe. Siku 40 hajaoza ati. 40 si anaoza? Kwani si msoma 40 nyie? Mnasoma 40? Wanaosoma 40 kwani wanasoma wanasema wanasikia, sijui, sina uhakika. Sema kwamba siku ile ndio akatika shingo au vipi? Kwa ufupi mzee wangu kwamba baada ya kufa utapita muda hakujafufuliwa viumbe, baadaye ndio watakuja kufufuliwa. Kwa hiyo kwa muda huo wataoza, wataoza. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.